Meli TV Updates. Hatimaye meli mpya yapata jina. Ni MV Mwanza Hapa Kazi Tu, ndilo jina halisia sasa la meli mpya inayojengwa katika ziwa Victoria. Jina hili limetamkwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, baada ya kutembelea na kujionea maendeleo ya ujenzi wa meli hiyo, lakini pia maendeleo ya utekelezaji miradi mingine inayoendelea katika eneo la Mwanza Kusini.
Wenzangu wale pigilia wale, nikamwambia sasa, jamani, jina la meli tuite vipi? Wakasema tuite Mheshimiwa Magufuli. Nikamwambia la, sasa ngoja nitaongea naye niulize. Lakini yeye anasema hapana, litafutwe jina jingine, au sio jamani? Hii meli itwe jina gani? Lakini sisi wa serikali tumeshakaa, kwa sababu tuna kamati maalum ambayo inatoa majina. Kwa hiyo meli hii sasa natangaza, hii meli mpya hii itakayokuwa inabeba tani 400 na inabeba abiria 1,200 kwa wakati mmoja, jina lake itaitwa MV Mwanza Hapa Kazi Tu. Hilo ndio jina ambalo limetolewa na serikali, ndugu zangu. Kwa hiyo meli hii walikuwa wanauliza kwamba wanataka wajue jina, kwa sababu ili wao hata yale maandishi yale wanafabricate hapa baada ya kuja na zile component. Kwa hiyo kwa sasa ni waendelee kufanya kazi, jina ni MV Mwanza Hapa Kazi Tu.
Awali akiwasili katika eneo la miradi, alipata taarifa fupi ya maendeleo ya miradi hiyo kutoka kwa afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli ndugu Eric Benedict Hamis, huku meneja wa mradi wa chelezo mhandisi Abel Gwanafyo akieleza nini kinafanyika katika chelezo kwa sasa, na Meja Vitus Mapunda, yeye ni meneja mradi ujenzi wa meli mpya, naye akieleza hatua ya uundaji meli hiyo ilipofika kwa sasa.
Mpaka sasa hivi miradi imefika hatua nzuri, na nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, serikali mpaka sasa imeshatupa bilioni 70.8 katika kutekeleza hii miradi ambayo jumla kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri itagharimu bilioni 152.7 itakapokwisha. Kwa ukiangalia technically ni kama asilimia 48 tumeshalipa pesa zote. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa hii miradi inatekelezeka. Lakini pia hii miradi sasa imeshaajiri watu karibia 1000 kwa sababu kulikuwa na hizi hips za mawe kama unavyoona nyingi ambazo tumeingia hapo chini kwenye site. Zote hizi zilikuwa zinagongwa kwenye site mbalimbali na wafanyakazi kwa kama 1000. Kuna wataalamu, kuna service providers. Mmoja ameshaajiri pale miradi yote direct and indirect employment tumeshaajiri mpaka sasa hivi wafanyakazi 1000. Imetoa ajira kwa wafanyakazi 1000. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa msaada wako ambao umetupatia mpaka sasa hivi, na kwa kweli tumefika mahali pazuri. Nashukuru wanapokuja kutembelea na kuangalia kama
Mbele yako kama unavyoona kule tuna structure mbili ambazo zitachukua mzigo wa reli, ambayo juu ya reli kutakuwa na kitanda cha meli ambacho ndio kitatumika kujenga hiyo meli. Kwa sasa hivi tuko kwenye stage yenye slope.
Kwenye ile slope
Kwa sasa hivi pale hivi ni fabrication.
hapa ni fabrication,
Kwa kule kuna lean concrete ambazo zinaendelea hizo sehemu mbili. Kwa sasa hivi tunasuka nondo kwa ajili ya kuchukua sasa concrete ya mwisho itakayochukua uzito wa reli. Ambayo juu ya reli kitajengwa kitanda cha meli kitakacho sasa chukua hizi blocks baada ya kuwa fabricated hapa tuliposimama, tunazipeleka pale kwanza kuziunga.
nazipeleka pale
Kwa Meja Vitus Mapunda, meneja mradi wa meli mpya. Kufuatia taarifa ambayo Mheshimiwa Waziri umepewa na afisa mtendaji mkuu wa kampuni yetu ndugu Eric Hamisi, ililazimika kuanza kazi hii katika eneo letu la site ndogo kwa sababu site yenyewe bado haijakamilika kama ambavyo umepewa taarifa. Na hivi karibuni ndugu zetu wa Korea kule walifanya jaribio la engine za meli hii na kupata matokeo mazuri ambayo tayari tumeshakabidhiwa katika kampuni yetu.
Hizo injini.
Tumekabidhiwa ile report. Engine bado hazijafika.
Yeah, I report, yes.
Mkandarasi anayejenga meli mpya ni kampuni ya Gas Entec kutoka nchini Korea Kusini akishirikiana na Kangnam nayo kutoka nchini Korea Kusini pamoja na mzawa Suma JKT, hii ni kutoka nchini Tanzania. Kukamilika kwa meli mpya kunataraji kuwa mwanzoni mwa mwaka 2021, huku ukarabati wa meli za MV Victoria na MV Butiama utakamilika mapema mwezi Machi mwaka 2020 sambamba na ujenzi wa chelezo. Naam, jina langu ni Edmond Ruta. Hii ni Meli TV.
Meli TV.